Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mimi nadhani ninyi waandishi wa Tanzania ni watu ambao mnasifika kuwa na weledi mkubwa sana.
Ndiyo.
Kwa nini mnafanya mambo ya aina hii? Yaani ninyi kweli mnatakiwa mdeal na speculations.
Lakini speculation kwa maana ya tetesi nazo huwa ni habari. Sasa mpaka zithibitishwe zinakuwa habari kamili sasa.
Sasa unapo, kwa mfano, barua ambayo unaisema wewe umeiona kwenye mitandao, ndio itoka kwa nani?
Ndiyo, ndiyo. Ile barua inaeleza, inaonesha ni ya barua ya nyuma kidogo, wakati ule bado hata Senzo akiwa Simba.
Toka kwa nani
Haijatoka FIFA, imetoka nchini Ghana.
kwenda kwa nani?
Kwa inakuja kwa klabu ya Simba.
Ehe. Sasa utaratibu wa vyama vya michezo kuwasiliana unaufahamu?
Ndiyo. Ndiyo. Kwa maana kwamba kama chama cha soka mfano kama hili chama cha soka cha Ghana, wao wanapaswa kuwasiliana moja kwa moja kuja katika chama cha soka cha Tanzania kama kuna tatizo lolote kuhusiana na mwanachama wa shirikisho. Mfano kama nyie Simba ni mwanachama wa TFF, kwa hiyo mawasiliano yanapaswa kwenda shirikishoni, alafu shirikisho wanawasiliana na mwanachama wake ambaye ni club.
Sasa kwa mtazamo huu wewe unaona hapo kuna jambo lenye msingi hapo?
Na ndiyo maana sasa na sisi tukaa tunataka kujua kwamba yawezekana walikiuka, lakini mkaa mmepata
Sasa sisi hatuwezi kufanya kazi, ngoja nikwambie ndugu yangu, hatuwezi kufanya kazi ya kuwasahihisha wao. Sisi hatuna muda na wala hatuna wajibu wa kufanya kazi ya kuwasahihisha. Kama umeandaliwa chakula kizuri, uweze ukachukua chakula ukatia masikioni au puani, alafu sisi tukakwambia bwana sasa ingia. Ah, no, fuata taratibu zinazotakikana. Ninachoweza kusema na ndio nilichokuwa nimekujibu mwanzo kwamba Simba haijawahi na haijapokea aina yoyote ya mawasiliano, na hata kama hao chama cha wachezaji wameandika barua, sisi hatumtambui Asante Kwasi akiwa mwanachama wa hicho chama. Sisi tunamtambua Asante Kwasi akiwa mwanachama wa Sputanza. Kwa hiyo kama chama cha kwao kilikuwa kinawasiliana, kilitakiwa kiwasiliane aidha na Sputanza au wapeleke barua kwenye chama cha soka cha Ghana. Chama cha soka cha Ghana kitawasiliana na TFF, TFF itawasilisha jambo. Sisi tunashiriki mashindano ya Afrika kwa mara nyingi tu, haijawahi kutokea hata mara moja CAF wakaandika barua direct kwenda Simba, haiwezekani. Lazima waandike barua kwenda kwa TFF ambaye ndio mwanachama wake. TFF itamwandikia barua mwanachama wake ambaye ni Simba. Sasa ninyi hizo itifaki hamzitizami. Hiyo barua imeandikwa, haijulikani iliandikwa na nani, haina reference, haina aliye saini, hakuna. Kwa hiyo ina maana huyo aliyeandika hakuattest alichoandika, na bado mna entertain kusema kwamba kuna barua tumeiona. Hapana jamani, that is very very unprofessional way, very unprofessional.
Lakini hoja ya msingi hapa sasa, mwenyekiti, pamoja na barua hizi kuonekana hazina uhakika zaidi, huyu mchezaji kwenye faili yenu anadai ama hadai? Maana ndiyo jambo la msingi.
Hakuna madai ya aina yoyote, na kama ana madai afuate taratibu. Simba haiwezi kukataa kudaiwa. Kama kuna ushahidi wa kudaiwa italipa. Simba inafanya miamala mingi, inafanya miamala na wachezaji, inafanya miamala na makampuni, inafanya miamala na taasisi mbalimbali za ndani na nje ya nchi na serikali na watu wengine binafsi na kadhalika. Kwa hiyo mtu akiwa mnakaa mezani, huyu ameleta ushahidi wake, anadai kweli anatakiwa alipwe, analipwa. Na sisi vile vile zipo taasisi tunavidai, wapo wachezaji wengi tu tunawadai, lakini hatuendi kwenye habari kusema kwamba sasa hivi tunamdai mchezaji fulani, tunamdai kocha fulani, tunamdai nani.
Kwa hiyo
No, hatuendi hivyo. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu kwamba ili tusitumie muda mrefu kwenye kulijadili hili jambo, kwamba hilo jambo kwetu sisi halipo na halina merit yoyote ya sisi kulitolea ufafanuzi. Sema tu tunazungumza hii katika mahusiano mema tu baina yetu na vyombo vya habari.
basi hapana shaka hili litakuwa bomu sasa, mwenyekiti.
Sijui kama ni bomu au kama itakuwa ni tulizo au.